2, 1. Hizo.
Haleluya kwa Bwana, alikufa Kalvari. Haleluya, haleluya, amen. Oh, haleluya, haleluya. Hakika ni neema ya ajabu sana hii ambayo tumeipata siku ya leo, mwana wa Mungu. Ni neema nyingine tena hii ambayo Mungu ametupa katika kipindi hichi cha fellowship hapa Yawezekana TV. Ni neema ya ajabu, ni jambo la kumshangilia Bwana, ni jambo la kumtukuza Bwana ya kwamba uko hai, una uzima, umepata na MB za kufuatilia kipindi hichi. Ni jambo la baraka. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze katika neema yake. Haleluya, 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 mwana wa Mungu. Kama ambavyo tunaelewa kipindi hichi ni kama huduma nyingine tu. Unaweza kusapoti kipindi hichi kwa kushare link ya kipindi hichi katika magrupu mbalimbali, katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukashare na klipu zinazorushwa kupitia hapa Yawezekana TV. Unaweza kushare kwa rafiki zako, kwa majirani zako. Itakuwa ni baraka sana sana sana. Na tutakuwa tumeisogeza huduma ya Injili katikati ya mataifa kama agizo la Mungu linavyosema, enendeni mkaihubiri Injili ulimwenguni kote. Ulimwenguni kote wajue habari za Kristo. Ulimwenguni kote wajue ya kwamba yuko Mungu. Haleluya, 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 Bwana wa Mungu. Ni neema ya ajabu, ni neema ya ajabu. Pale ulipo unaweza kuchukua kalamu na daftari na Biblia yako kwa ajili ya maandalizi ya kipindi hichi. Unaweza kuchukua kalamu, Biblia, daftari yako ili uweze kuchukua baadhi ya point mbalimbali ambazo tutakuwa tukizizungumza mahali hapa. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Oh, glory to God, glory to God. Basi mwana wa Mungu, funika macho yako tuombe pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye nguvu, tunakuinua e Bwana, tunakutukuza e Bwana majira haya, tunakutukuza Mungu wetu. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema. Tunasema ni asante mbele zako, tunasema ni asante Mungu mwenye uweza, tunasema ni asante, umetupa neema nyingine katika madhabahu hii. Tunasema ni asante mfalme wa wafalme, tunasema ni asante Bwana wa mabwana, tunasema ni asante Mungu wa miungu. Bali hapa si bure, neno lako e Bwana linalohubiriwa mahali hapa e Bwana likalete mabadiliko katika maisha ya watu hawa. Neno lako e Bwana linalohubiriwa majira haya likalete mageuzi kiroho, likalete mageuzi kimwili, likalete mageuzi e Bwana, likalete mabadiliko Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukaonekane katika shida na changamoto inayomkabili mtoto wako, inayomkabili mwana wako, ukaonekane e Bwana, ukathibitike e Bwana, ukamtumie Roho wako Mtakatifu akapate kutufundisha habari za ufalme wako, akapate kutufundisha mbinu na maarifa ya kutoka katika mitego ya adui shetani siku hii ya leo. Bwana, kwa msaada wako tutashinda. Bwana, kwa msaada wako tutavuka. Bwana, kwa msaada wako tutainuka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi mwana wa Mungu, fungua nami kitabu kile cha Zaburi ile ya 21 mstari ule wa 11. Zaburi ile ya 21 mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasema: Madhali walinuia kunitenda mabaya, waliwaza hila wasipate kuitimiza. Madhali walinuia kunitenda mabaya, waliwaza hila wasipate kuitimiza.
Mwana wa Mungu, kichwa ambacho unaweza kukiandika katika somo hili ni kwamba andika kichwa cha somo kinachosema Mungu mwenye haki. Mungu mwenye haki. Mungu mwenye haki. Ni watu wengi wameonewa. Ni watu wengi wamekandamizwa. Ni watu wengi wamenenewa mabaya. Ni watu wengi wamenenewa hila. Yawezekana nawe kuna mahali umenenewa hila. Yawezekana nawe kuna mahali mipango imepangwa kwa ajili ya kukumaliza. Mikakati imewekwa kwa ajili ya kukuangamiza. Yawezekana mwana wa Mungu. Yawezekana ofisini kuna hila imesimama ili wewe uondoke kwenye hiyo nafasi, ili wewe uondoke kwenye hicho kiti. Yawezekana kuna wengine wamekuendea kwa waganga. Yawezekana kuna wengine wamekuzushia na kesi. Nipende kukuambia majira haya, yuko Mungu mwenye haki, yuko Mungu wa haki, yuko Mungu hakimu wa kweli, yuko Mungu shahidi wa kweli, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu. Saa yake inakuja, saa yake inakuja, saa yake inakuja kwenye hiyo kesi, kwenye hayo mashtaka. Saa ya Mungu inakuja, saa ya Mungu inakuja. Mungu mwenye haki, oh, ni maombi yangu, Mungu mwenye haki ajifunue kwenye hiyo kesi inayokukabili, kwenye hilo tatizo linalokukabili. Ni maombi yangu, ni maombi yangu, Mungu mwenye haki ajifunue. Kuna wengi wamewaza kukutenda hila, hiyo hila isikupate kwa jina la Yesu. Hilo anguko lisikupate kwa jina la Yesu. Huo mtego waliokutegea usikunase kwa jina la Yesu. Hiyo mipango aliyopanga juu yako isifanikiwe kwa jina la Yesu. Hiyo mipango ya mwovu adui shetani iliyopangwa juu yako isifanikiwe kwa jina la Yesu. Mungu mwenye haki aingie kazini kwa ajili yako. Mungu mwenye haki aingie kazini kwa ajili yako. Mungu mwenye haki asimame kwa ajili yako, akutetee, akutetee. Uimbe kama muimba Zaburi ya kwamba waliniwazia mabaya, lakini Bwana aliniwazia mema. Waliwaza nishindwe, lakini Bwana aliwaza niweze. Waliwaza nikwame, lakini Bwana aliwaza nisonge mbele. Waliwaza nianguke, lakini Bwana aliwaza niinuke. Oh, umshangilie Bwana, umtukuze Bwana, umshangilie Bwana, umtukuze Bwana, kwa kuwa haki ya Bwana itasimama, kwa kuwa haki ya Bwana itaonekana. Oh, haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu, si wewe tu ambaye unapitia kwenye kesi, si wewe tu peke yako, si wewe tu ambaye unapita kwenye hizo changamoto, si wewe, si wewe, si wewe. Adui ana hila nyingi, adui ana hila nyingi, adui ana hila nyingi sana. Kuna watu wanaachiliwa katika maisha ya watu wakiwa wana roho ya kushusha mtu, wakiwa wana roho ya kupinga maendeleo, wakiwa wana roho ya kusimama kinyume chako, kinyume cha maendeleo, kinyume cha mipango yako. Unaweza ukashangaa umepanga mipango mingi mizuri, lakini mtu anasimama kinyume chako. Yawezekana ni rafiki yako, yawezekana ni mpenzi wako, yawezekana ni mume wako, yawezekana ni bosi wako. Adui hataki ufanikiwe, adui hataki uinuke, adui hataki upige hatua. Moja ya roho anayoiachilia kwenye eneo hilo, anaachilia roho ya kupingwa kwa kile ambacho wewe kitakupeleka kwenye mafanikio. Kwa hiyo kile ambacho kina manufaa kwako kitapingwa, kile ambacho kina manufaa kwako kitapingwa.
Kwa nini kitapingwa? Kwa sababu adui hataki hayo mafanikio, adui hataki hayo maendeleo, adui hataki huo ushindi, adui hataki wewe upande, adui hataki wewe uweze. Kwa hiyo kila ambacho kina maendeleo kwenye maisha yako, adui atajipanga, atajizatiti kuhakikisha ya kwamba hicho anakizuia. Kwa hiyo atakuinulia watu wa kukupinga, atakuinulia watu wa kukushusha, atakuinulia watu wa kukukwamisha, atakuinulia watu. Kuna watu wameinuliwa kwenye maisha yako ili wewe usiwe na amani. Kuna watu wameinuliwa kwenye maisha yako ili usiwe na furaha. Kuna watu wameinuliwa kwenye maisha yako ili wewe iwe ni kulia tu. Kuna watu wameinuliwa kwenye maisha yako ili iwe ni hasara tu. Kuna watu wameinuliwa kwenye maisha yako iwe ni mkosi tu. Kuna mtu anaweza akashangaa ya kwamba tokea nimefunga ndoa mambo yangu yamevurugika, mipango yangu imevurugika, uchumi hauendi, kazi zangu haziendi, sioni mafanikio, sioni baraka, sioni mwanga. Nini shida? Shida sio mkeo, shida ni adui ameachilia. Sio mkeo, sio mumeo, adui ameachilia roho ya kukwamisha, roho ya kwenda kinyume na kile ambacho kitahakikisha wewe unakuwa na amani, na kile ambacho kitahakikisha wewe utakuwa na faida, na kile ambacho kinahakikisha wewe utakuwa ni mwenye furaha wakati wote. Kwa hiyo huzuni itakuwa ikiambatana na wewe, kwa sababu katika mpango wa adui shetani ni wewe uwe na huzuni ili usimwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna watu wanakwenda kwa kanisani, unakwenda kanisani unaweza kushangaa mtu anaenda kanisani anamwabudu Mungu, lakini moyoni ana majonzi, moyoni ana simanzi, moyoni analaumu Mungu. Ala, hivi Mungu unioni katika hili? Hivi Mungu uko wapi? Msaada wako uko wapi katika hili? Mbona umeniacha katika hili? Mbona adui zangu wanafurahi, wananipiga, wananishinda? Mbona adui zangu wanainuka? Mbona adui zangu hao wanacheka? Wakati mwingine unaweza ukahisi Mungu hayupo. Wakati mwingine unaweza ukagombana na Mungu. Uko kanisani lakini unagombana na Mungu. Uko kwenye nyumba ya ibada lakini unagombana na Mungu. Wengine wamekwazwa na viongozi wao wa kiroho, wamewakwaza hao viongozi wa kiroho ambao unawategemea, wenyewe wamekuwa ni mwiba kwenye maisha yako. Oh, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie watumishi, tusiwe ni kwazo la namna yoyote ile katika maisha ya Wakristo tunaowatunza. Mungu atujalie neema. Mungu atujalie neema, wapendwa. Kama kuna watu wa kuwaombea katika ulimwengu, bila kuambia, ombea watumishi wa Mungu sana. Ombea watumishi, ombea watumishi. Usifikiri wako salama, hawako salama. Ombea wachungaji, hawako salama. Ombea wainjilisti, hawako salama. Adui anawinda. Sasa hivi adui hatumii hawa wenye sura na ngozi za mbwa mwitu, anatumia hawa waliovaa ngozi ya kondoo, ndio anawatafuta. Kwa hiyo unakuta mtu amevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Oh, sio yeye. Adui yuko kazini kuhakikisha kwamba mipango yake inatimia. Sasa usipoombea ndoa za watumishi, utashangaa. Nakwambia kuna ndoa ambazo zina maajabu, kuna ndoa ambazo zina matatizo makubwa, na ni za watumishi, sio za watu wengine. Kuna yani, utashangaa inakuwaje? Inakuwa hivyo kwa sababu adui amepata nafasi. Hakuna watu waliosimama kuwaombea watumishi, hakuna watu waliosimama kwenye zamu kuwabeba kiroho watumishi hao. Kwa hiyo vita inakuwa ni kubwa, adui anawapiga vile anavyoweza. Adui anawapiga kuhakikisha kwamba cha Mungu akistawi. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu aachilie nguvu, aachilie mzigo ndani yako, uweze kuombea watumishi wa Bwana, uweze kuombea wale walezi wako wa kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Napenda kujue ya kwamba, sikiliza, sio kwamba mtu kuwa baba yako wa kiroho ndio uache kumwabudu Mungu umwabudu yeye.
Hiyo kitu tuiweke sawa. Kuna watu wengi sasa hivi wanaabudu mitume na manabii. Kuna watu wengi sana wameacha habari ya kumwabudu Mungu, wanaabudu mitume na manabii. Unaweza ukawa umeabudu kwa kujua au kwa kutokujua. Wanataka kusujudiwa. Ni watumishi wa Mungu siku hizi wanaabudiwa, wanasujudiwa, ni mitume na manabii. Watu wanatembea na magoti kwa ajili yao. Sasa hawa unashangaa wanamwabudu Mungu au wanamwabudu mwanadamu? Badala ya kumheshimu Mungu wanaheshimu mitume na manabii kuliko hata Mungu, kuliko hata Mungu. Yaani makosa makubwa. Haya ni makosa makubwa. Wakusujudiwa ni Mungu. Yesu anasema, alikataa kumwabudu shetani, anasema imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako. Kuna wakati mwe na akili, kuna wakati mwe na maarifa, wana wa Mungu. Kuna wakati mwe na maarifa. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Tuwe makini, tuwe macho. Somo langu linasema Mungu mwenye haki. Mungu mwenye haki. Kuna wakati ambao umepitia ulikuwa ni wakati mgumu. Nikwambie, hiyo ilikuwa ni saa ya shetani, lakini sasa saa ya Mungu imefika. Saa ya Mungu mwenye haki imefika. Mungu atasimama kuhukumu kwenye haki. Mungu atasimama kuhukumu kwenye kweli. Mungu atasimama kama msaada kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwana wa Mungu, yawezekana toka nimeanza mpaka sasa hujanielewa. Lakini ninachotaka kukuelewesha leo ni kwamba hivi, tazame mtu wa Mungu Danieli. Danieli alikaliwa katika hila. Danieli alikaliwa katika hila ili asimwabudu Mungu wake. Ikaundwa na sheria, ikapitishwa na sheria ya kwamba aabudiwe mfalme kwa kipindi cha siku zaidi ya 21. Aabudiwe mfalme, na atakayeenda kinyume na hiyo amri akamatwe na kutupwa katika tundu la simba. Oh, wakamshawishi mfalme. Mfalme akagonga na mihuri ya kwamba kilichoandikwa kimeandikwa. Kumbe ile sheria iliwekwa mahususi kwa ajili ya Danieli, iliwekwa mahususi kwa ajili ya kummaliza Danieli, iliwekwa mahususi kwa ajili ya kumvunja moyo Danieli. Kuna sheria zinawekwa mahususi kwa ajili yako tu, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kama sheria ile ambayo imewekwa na mfalme, haikuwekwa na matakwa ya mfalme, iliwekwa kwa matakwa ya adui za Danieli. Oh, na mwisho wa siku ile sheria ilifanya kazi kweli. Danieli iligundulika ya kwamba hamwabudu mfalme, bali anaabudu katika Mungu aliye hai, bali anaabudu katika Mungu wa kweli. Ilipojulikana hiyo, ikawa ni kikwazo. Wakamfuata mfalme, wakamwambia mfalme, haiwezekani kama sheria inavyosema, ilichoandikwa na mfalme, alichokigongea muhuri mfalme, kiwe ni hicho hicho, kisibadilike. Kwa hiyo Danieli ni wa kukamatwa na kutiwa kwenye tundu la simba. Oh, mfalme alihuzunika kwa sababu Danieli alipendwa na mfalme. Oh, mfalme akaruhusu ya kwamba wamkamate Danieli wamtupe kwenye tundu la simba. Danieli amekamatwa na kutupwa kwenye tundu la simba. Oh, mfalme alipoenda kulala usiku ule, usingizi haukuja. Aliwekewa na vinanda, usingizi haukuja. Oh, kwa sababu Mungu alikuwa kazini. Mungu wa haki alikuwa kazini.
Bwana wa haki akiwa kazini, adui zako hawawezi kulala, watesi wako hawawezi kulala, waliopanga ila juu yako hawawezi kuwa salama mpaka haki itakapotimia, mpaka kweli itakapojulikana. Oh, mfalme asubuhi anadamka, anaenda kwenye tundu la simba, anagonga, anaita Danieli, Danieli. Danieli anasema uishi milele mfalme. Ni kitu gani kimemsaidia Danieli? Danieli anatoa ushuhuda, anasema ya kwamba Bwana alituma malaika wakanisaidia, Bwana alituma malaika wakanionekania, wakayazuia makano ya simba, wakayazuia meno ya simba. Oh, ni maombi yangu Bwana atume malaika kwenye hiyo vita unayopitia. Bwana atume malaika kama alivyotuma kwa Danieli katika tundu la simba, akuletee msaada. Mungu wa haki alete msaada wake. Mungu wa haki alete msaada. Mungu wa haki alete msaada, alete msaada kwenye hayo mateso, kwenye hiyo kesi. Mungu wa haki alete msaada kama alivyoleta kwa Danieli. Oh, wale mawaziri walipokamatwa, walipotupwa wao kwenye tundu la simba, simba waliwararua vipande vipande. Oh, inamaanisha nini? Mungu wa haki alikuwa kazini. Mungu wa haki aingie kazini. Mungu wa haki aingie kwenye hiyo vita. Mungu wa haki aingie kwenye hiyo kesi. Mungu wa haki aingilie kati hilo teso. Mungu wa haki aonekane. Mungu wa haki ajifunue, utoke salama, utoke salama, akukumbuke. Mungu wa haki akumbuke sadaka zako, akumbuke maombi yako, akumbuke dua zako. Mungu wa haki ajiinue tena. Mungu wa haki ajifunue tena. Mungu wa haki, Mungu wa haki atembee na wewe. Haleluya. Mwana wa Mungu, pale ulipo unaweza kufuatisha maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ni kweli Bwana, kuna mahali nimekwama. Adui zangu wamenitegea mitego sana. Adui zangu wamenitegea mitego iliyo mingi, mingine imeninasa. Lakini e Bwana, saa hii nimekuja kwako, Mungu wa haki. Ninaomba msaada toka patakatifu pako. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie. Omba msaada kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia msaada wako e Bwana toka patakatifu pako. Achilia msaada wako katikati ya mama yule, katikati ya baba yule, katikati ya kaka yule, katikati ya dada yule. Achilia msaada wako Mungu wa haki, ukaonekane katikati ya huo mtego. Mungu wa haki ukaonekane, Mungu wa haki ukaonekane, na ijulikane uko ambaye uko, na ijulikane wewe ulioonekana kipindi kile cha Danieli, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu okoae, ya kwamba wewe ni Mungu uishae, ya kwamba wewe ni Mungu ujengae, ya kwamba wewe ni Mungu inuae, na ikajulikane katika maisha ya mtu huyo, na ikajulikane ya kwamba uko Mungu, uko msaada, na ikajulikane ya kwamba uko kimbilio, na ikajulikane ya kwamba uko tegemeo, na ikajulikane, na ikajulikane, na ikajulikane katikati ya mataifa, na ikajulikane ya kwamba uko Mungu mwenye nguvu, uko Mungu wa haki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi mwana wa Mungu, unaweza kuendelea na maombi hayo popote uwapo. Endelea kuomba, usichoke kuomba. Omba, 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 piga magoti, omba. Kuna kitu kinaumbika katika ulimwengu wa roho na lazima kitatokea na lazima kitakuwa. Omba, omba wakati wote, majira yote, saa yoyote, omba. Mungu anasikia, Mungu anasikia. Mungu wa haki yuko kwa ajili ya kukusaidia. Mungu wa haki yuko kwa ajili ya kukutendea. Mungu wa haki yupo kwa ajili ya kukuvusha. Usikate tamaa, Songa mbele, songa mbele, songa mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akupe amani yake. Uitwe heri na mbarikiwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Yo, kudadadeki.
Piga 25
Pale pale.